Kawaida zinapokuja hoja nzito hapa, hasa za wizara hizi za madini, zinapokuja hoja nzito zinazogusa wafanyabiashara wakubwa, tuna kawaida ya kugawanywa na hao wafanyabiashara. Wanakuja wanatafuta baadhi ya wabunge, wanawaona, wanawakatia chochote, wabunge wanasimama humu wanaanza kuzungumza vitu vya kinafiki kinafiki humu ndani. Tusimame tuseme kwamba Mheshimiwa Rais, katika jambo hili umefanya jambo zuri. Vitu vitakavyookolewa hapa vitasaidia taifa hili katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Tunataka maendeleo, tunataka serikali iwe na pesa ili ilete hayo maendeleo. Tunataka maendeleo, tunataka serikali iwe na makusanyo ya kudhibiti rasilimali za nchi, na ndicho anachofanya. Walishazuia magogo, wamezuia kuzuia mchanga. Wenzetu mmekuja juu, kuna nini kwenye mchanga mlichokuwa mnapata? Oh, wafanyabiashara wa kimataifa sijui watanuna, wanune. Yaani mnataka waendelee kutuibia kwa ajili ya kutujengea zahanati. Anajenga zahanati kijijini ya shilingi milioni 10, anaiba milioni 200. Haiwezekani. Biashara ya kuuza ng'ombe unanunua bakola, hiyo hatuitaki kwenye serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano inataka kufanya kazi ya kusukuma nchi hii mbele. Na nataka niwaambie tulipofikia hapa tumefikia pazuri. Huwezi kusikia kwenye nchi hii kelele tena za upinzani kwa sababu umedhibitiwa. Waliokuwa wanaishi kwa hoja za kuokota hazipo. Hakuna mabomu, hakuna ufisadi, hakuna nini. Sasa hivi wanaunga mkono sasa wezi wa dhahabu. Upinzani wa Tanzania unaunga mkono wezi wa dhahabu. Na wanaunga mkono bila aibu, wanazunguka zunguka tu, mmekosea, mmekosea. Kukamata mwizi kuna makosa? Kukamata mwizi hakuna makosa. Kwa hiyo tumuunge mkono rais, na nataka niwasihi wa Tanzania huko mnaotusikiliza, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha Mnyika.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Utaratibu gani tena Mnyika? Unamchokoza Lusinde? Ruksa Mheshimiwa Mnyika.
Msemaji anasema kwamba upinzani wa nchi hii unaunga mkono wezi wa dhahabu.
Wezi.
Lakini serikali ya nchi hii sasa hivi tunavyozungumza imezuia usafirishaji wa makinikia kwa maana ya mchanga wa dhahabu, lakini haijazuia usafirishaji wa dhahabu yenyewe. Tunaendelea kuibiwa. Wezi wa dhahabu wanaendelea kutuibia, na haya tumeyasema katika hotuba yetu, tumeeleza na wizi huu wa dhahabu unafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na unaendelea. Na
Umelipwa.
Mheshimiwa Mnyika, ulisema kuhusu utaratibu.
tumeeleza
Kwa nini nilitarajia unasema kuhusu ni utaratibu upi uliokiukwa hapa?
utaratibu uliokiukwa ni kwamba anasema madai ya uongo kwamba sisi tunalinda wezi wa dhahabu.
Asante sana.
Mimi nimemthibitishia kwamba wezi wa dhahabu wanaendelea kuibia nchi hii hivi sasa, na sisi tumehoji, tunataka majibu.
Basi umeshaeleweka. Umeshaeleweka, asante sana. Sawa sawa. Umeshaeleweka.
Msihamishe mjadala.
Umeshaeleweka Mheshimiwa Mnyika.
Mnyika mwizi.
Mheshimiwa Lusinde,
Mheshimiwa Spika, mimi wakati fulani niliomba wabunge tupimwe, mkasema oh, Lusinde ametukana Lusinde.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kabla Lusinde hajaendelea, kuna mbunge amesema maneno kabla
kuwa mvumilivu, kuwa
Sasa
hajaendelea, kabla
mvumilivu.
hili tatizo hili.
Lusinde hajaendelea,
Hili ni tatizo la wazi
Kuwa mvumilivu, naongea wewe na
mbunge
kabisa.
Lusinde au wengine sikilizi mimi.
amesema maneno Mnyika mwizi.
Yale ya kule yamehamia hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla Lusinde
Mheshimiwa Mnyika,
hajaendelea, kuna mbunge ametamka maneno Mnyika mwizi. Haya maneno ijulikane ni mbunge nani ameyatamka, atoe na kama kabla Lusinde haja.
Mheshimiwa Mnyika nani? Hebu njooni. Ongeni lipi? Mheshimiwa Mnyika, ulikuwa unaongea ukimwelekezea Mheshimiwa Lusinde. Mtu mwingine yote anaongea kitu kingine hapa, mimi sina habari nacho. Mheshimiwa Lusinde, endelea.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nilisema hivi.
hili jambo haliwezi kupita hivi hivi.
Mheshimiwa Mnyika, kwa mara ya mwisho na utaka ukae chini, uliomba utoe kuhusu utaratibu kwa Mheshimiwa Lusinde. Nimekupa nafasi hiyo.
Habari ya mimi kuwa na masikio 100 kusikiliza kila mtu anaongea nini huko pembeni, hilo haliwezekani. Mradi wewe umeshapeleka ujumbe wako kwa Mheshimiwa Lusinde, kaa chini usikilize mwenzako anasemaje kuhusu hilo.
Yametamkwa kwenye kipaza sauti. Yafutwe kwanza hayo maneno Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Atoke nje sasa hivi. Harakisha, harakisha, harakisha. Ananipotezea muda mimi hapa. Changamka, changamka, chap chap chap, ananipotezea muda mimi. Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa. Na huyu anayefuata haraka haraka kuleta fujo, naye muunganisheni huko huko. Tunaomba tunaendelea na bunge, tunaendelea na bunge, kila mtu akae mahali pake. Kila mtu akae.
Nilisema kwamba waheshimiwa wabunge wote tupimwe. Wabunge wakasema nimetukana bunge. Tupimwe wabunge uwezo. Kila mtu atajulikana uwezo wake, atajulikana afya yake, na ifike mahala tupimwe vile vile na madawa ya kulevya na bange, vipimo viwekwe hapa.
Wewe Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho.
Vitaonyesha kwa kiwango gani.
Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho. Narudia mara ya tatu. Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho. Ama kaa chini ama toka. Usiniletee fujo ndani ya ukumbi. Unawalazimisha watoke nje iweje? Na anayetoka atoke. Bunge litaendelea kama kawaida. Endelea Mheshimiwa Lusinde, alafu Mheshimiwa Hawa Ghasia. Anayetaka kutoka na atoke.
Mheshimiwa Spika, naomba hapa nje viletwe vipimo vya pombe, vya ulevi kwa wabunge kabla wanapoingia, viletwe vipimo vya bange na madawa ya kulevya. Tuwe wa kwanza, na kila mbunge akipimwa jimbo lake liandikwe kuwa kapimwa, ameonekana hatumii madawa ya kulevya, hatumii bange, ili bunge lako liwe tukufu kweli. Hatuwezi kuita bunge tukufu wakati lina wabunge baadhi wanafanya mambo yanayotupelekea kwenye vitendo vibaya. Mheshimiwa Spika, nitaka niseme hilo kuhusu umeme vijijini. Umeme vijijini, Mheshimiwa Spika, nimemuomba sana Mheshimiwa Waziri na Kalema, najua tunataka umeme wa backbone upite kwenye baadhi ya vijiji vya jimbo la Mtera, upite Fufu, upite Mloda, upite Suli, upite Mloa Bwawani, upite kijiji cha Nini, uende kutokea Makangwa, ukatokee tarafa ya Mpwayungu. Tunayo tarafa kubwa ina watu wengi, lakini umeme haujafika kwenye tarafa ile. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Spika, kata za Huzi, kata za Ndogoe, Ng'ambaku, kijiji cha Nagulo vipatiwe umeme katika awamu hii. Tuna matatizo makubwa sana ya umeme kwenye jimbo letu. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Spika, waziri atakaposimama kujibu asimame atueleze ni kata ngapi na vijiji gani vya jimbo la Mtera vitapata umeme katika awamu hii. Bila hivyo Mheshimiwa Spika, hapa patachimbika. Tunataka huduma za msingi za wananchi ziweze kupatikana ili tuondoke katika umaskini tulionao, tuyasogelee maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde. Ama kweli Mheshimiwa Lusinde ni kiboko yao. Wamekimbia wote hawa. Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia nilikuwa nimeomba mwongozo wako na utaratibu kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Mheshimiwa mbunge Esther Bulaya anapita anafukuza wabunge wenzake watoke nje, sijui kama kinaruhusiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa
Kwa hilo nilijibu sasa hivi, kwa vile umetangulia nalo. Wajumbe wa kamati ya maadili mpo. Huyu ni mbunge mtukutu, mbunge jeuri kwa muda mrefu. Kati ya kesho Jumamosi na Jumapili kamati hii ya maadili ikae. Jumatatu tukija kabla ya maswali kuanza, tunaanza na hukumu ya Esther Bulaya kwanza.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.